Bwana ndugu yangu bwana.
Niambie.
Bwana mimi na mashaka.
Mashaka.
Huenda ikawa ndio mwisho wa kumuona mtaalam akiwa na jezi shaelewa kama Jojobu hapo.
Mtaalamu gani?
Mtaalamu zika mwisho, sababu hata ile mechi ya mwisho ambayo kuelekea kwenye timu za kimataifa yakaondoka mapema.
Hii jezi ya Jojobu kama mgomba huo.
Yani timu inacheza saa 10 jioni, ikaondoka saa 10 alfajiri. Haya sawa, okay, umeondoka.
Yaani kuelekea
Kisa nini? Na timu ya taifa. Kwani si kuna mwenzio naye yupo na timu hiyo ya taifa?
Mm.
Mbona ikabaki?
Mbona striker bado yupo?
Au hajaitwa?
Mm. Mm.
Inaweza
Asiitwe tena ndo kinara kule.
kani makosea mimi. Lakini kifupi mwenyewe anasema ile hamu imemtoka.
Angalia.
Hamu.
Mm. Ah, ah.
Mapenzi yani yamemtoka ni jazba. Na naambiwa nyumbani kwake picha yake ana picha fulani aliweka ya jezi kama hiyo ya Jojobu, rangi hiyo.
Mm.
Kaigeuza tu kuiona.
Do,
Tabulanza kimeslanka bote.
rangi ya mgomba haimvutii tena.
Kaigeuza jazba. Unajua ana jazba sana.
Amepanic ya.
Mwenye hasira sana.
sasa hasira za nini?
Anasema bwana upiga mwingi, lakini ishakuwa kama labda kuna watu ndio yani hawapanguki. Yaani tena au bonde vipi? Kuna watu wanaamua wao.
Mbona sasa kwa umri wake sio wa kufanya vitu kama hivyo?
Mwingine anajiona bado kwa sababu
Anajiona bado.
Ya, sisemi kwamba umri wake umeisha kucheza.
Mm.
Nazungumzia kwamba kwa umri wake sio mtu wa kureact hivyo. Anapaswa kujua kwamba hizo ni changamoto katika kazi yake, kwa
Anatakiwa kuwa mkomavu zaidi.
Sasa
sababu hata yeye pia kuna wakati ambao ilikuwa hata mtu ang'ate mpira kwa mdomo. Yani ni kitu cha nyakati tu.
Mm.
nilimwambia kingine, jua wenyewe wasema siku zote ukiwa mtemi wa mtaa wa Kongo ukihamia Twiga inabidi uwe mnyonge tu.
Eh. Uzoefu unaonesha hivyo.
Yes. Yani si mfano kule Kariakoo kuna mitaa mingi sana maarufu.
Mm. Mm.
Kuna mtaa Msimbazi, kuna mtaa upo unaitwa Jangwani.
Livingstone, Uhuru, Msimbazi hapa ndio Twiga.
Sasa kuna mtu anataka labda mtemi alikuwa mtemi Msimbazi.
Mm.
Ukihamia Jangwani kuna temi zaidi yako, inabidi uwe mnyonge tu sasa.
Eh,
Sasa kuna wengine akubali wewe unyonge ndio wao akubali.
kuna Mafaza House huku.
Sasa kubali kwa sababu unajua huko mitaa Jangwani huko inakaribia na Magomeni, kuna Twiga, kuna Nyati, kuna Kongo pia.
Mm.
Sio nzuri. Alafu hiki yaani wale watu kiumeume kweli huku Jangwani. Sasa huku Msimbazi ni mitaa ya kibuibui wengi sana, mabuibui.
Ah, ah.
Sasa unapotoka mtaa Msimbazi kuja mtaa Jangwani, inabidi ukubali kwamba huku bwana kuna kiumeume.
Naomba.
Na kwa tu kupuliza muda, hana muda wa kupuliza. Mtu akiamka asubuhi pia chai yake ta mpaka usiku. Yaani kama ndio sasa hivi si ndio jero jero inauzwa.
Yaani kuna watu hadi wakivaa kanzu wanachomekea, wapo serious yani.
Yaani hana habari mtu tena anachomekea na boxer. Kanzu hiyo mtu namuonaje tabu.
Haipeperuki.
Sasa ndio hivyo jazba, panic, sababu anahisi sawa, okay, it's okay. Mnasema lakini mbona mimi hata kama nikionesha pia bado naonesha na watu wanaona, lakini mbona sichukui hiyo nafasi? Sasa kingine unajua na nyingine unajua akili huwa inakataa. Unajua kuna wakati mtu anaangalia nguvu ulikopo nao na nguvu ulikopo nao wenza wako, bado basi wewe utakuwa backup tu.
Mm. Wakati ule.
Hiyo ndio yeye haitaki. Kwa sababu jazi bwana ambiwa hasira ndio picha kaika kule.
Sasa anatakaje sasa? Amepamisi nyumbani au?
Ndio nikasema sidhani, ndio nikasema sababu sidhani. Yani sidhani, mimi binadamu pia na mapungufu. Lakini kwa jinsi na nilosikia na nayaona kwa upande wake sidhani kama tunaweza tukamuona tena na hiyo sidhani.
Eh. Mm.
Sasa sijafunga mlango jamani, Kuna sidhani watu waelewe.
Lakini kule alikotoka mlango hujafungwa yule muda wote akisukuma tu mlango ndani.
Kuna ile comeback, unajua sometimes inaingia comeback yeye.
Eh.
Sio bado anamhitaji baba mwenye nyumba pia.
Ana ufalme wake kule.
Sababu hii nyumba na toka ondokea nasikia wapangaji nao walikuja nao. Bado ni wafagii vizuri.
Mm. Hawatimizi zamu zao.
Wengine wanasema wachafu bwana, hapigi deki. Bado yani kwa kuna lakini sidhani kama hii jezi, kama eti jezi kama hii rangi ya Jobu.
Mm.
Sidhani Kama anaweza akananiliwa, sidhani. Labda kuna namna nyingine ambayo ya mazungumzo yapo.
Sasa
Sports Arena.